Bodi ya ligi ipi?
Nimekuja kuitetea bodi ya ligi hii ya Tanzania ambayo watu wananyoshea vidole, mimi nimekuja kuitetea bodi ya ligi.
Bodi ya ligi ipi?
Hawana kosa hata kidogo. Yaani Simba haina kosa, bodi ya ligi haina kosa. Wenye makosa wanaoongea pamoja na Yanga yao.
Makosa yapi hayo Mandala?
Narudia, bodi ya ligi haina kosa hata chembe. Wala Simba Sports Club haina kosa hata chembe. Wenye kosa hawa wanaoongea mitandaoni pamoja na Yanga yao.
Makosa yao yapi Mandala?
Wale wametokea wapi wale? Wale wavamizi waliokuja kuvamia basi la Simba. Basi la Simba limetokea kuvamiwa lini? Waliovamiwa kina nani wale? Tunawatambua sisi kwenye mpira. Wewe, si sheria za mpira tunazijua shehe. Sisi tunapitia sheria za kafu. Hakuna neno komando kwenye Simba hii kwenye mipira. Neno komando hakuna, wale ni wavamizi, wamevamia basi la Simba. Simba wametahadharisha maisha ya wachezaji. Jean Charles huwa anaogopa. Alijua M23 wamekuja kuvamia basi. Wanataka wakimbia wachezaji kwenye gari. Timu imerudi nyumbani, wameandika barua kwamba sisi hatujalizishwa, tumevamiwa sisi uvamizi na mabausa wa Yanga. Lakini kitaalamu kwenye katiba za michezo mabausa hakuna. Wanasemaje bodi ya ligi hawana akili? Nivae sasa uhusika kama bodi ya ligi nimeitwa kasi afu nielezee. Nivae uhusika?
Sasa hicho ni choo cha watu Mandala. Twende hapa ambapo wanapokosea.
Nataka tutolee mfano kwanza ili muelewe labda mimi namaanisha nini, labda uelewi.
Yaani wewe unachomaanisha ni nini? Ila usivae uhusika wa bodi ya ligi.
Na ndio yani nafaa ili uelewe, yani ili uelewe ninachokimaanisha.
Mimi nataka umaanishe hicho ambacho nakizungumza.
Hoja ipo hivi.
Aha.
Mimi hapa tuongee bado nimeitwa na kasi. Hapo tufanye yani naongelea yani kwa mfano, huu ni mfano. Yanga ameshtaki bodi ya ligi kasi kwamba bodi ya ligi wanataka pointi 3.
Wanataka pointi zao tatu.
Kwa hiyo bodi ya ligi itaitwa, sina makosa, imeshtakiwa. Kwa nini mwailishe mechi? Bodi ya ligi wanaenda na statement. Kuna timu ambao wanacheza Simba na Yanga. Simba alifuata kanuni zao kwenda kucheza mazoezi. Wamevamiwa na watu wasiojulikana kwa sababu kikanuni makomando hatambuliki. Kwa hiyo Simba alivyovamiwa wakasema hachezi mechi, wamevamiwa mpaka tuwafuatilie wale watu wakina nani. Kwa hiyo kwa kuwasikiliza Simba na kweli kufuatilia tukagundua, na ndio kusoma hata barua bodi ya ligi wamesema kweli kuna watu walisimamisha gari ya Simba, kwa hiyo tunafuatilia. Kwa hiyo kwenye kufuatilia kweli tuligundua Simba kuna watu waliwazuia kwenda kufanya nini? Mazoezi. Kwa hiyo tuliamua kuisimamisha mechi ili kuwafuatilia watu wametumwa na kina nani. Unamkamataje bodi ya ligi hapo? Hiyo kitaalamu tunatumia tunaita notification, factorize.
Notification.
Hapo tunatumia utaalamu mdogo wangu. Haya mambo ya fraction force, wewe unajua. Horizontal hizo. Wewe unakaa unaweza kumsikiliza mtu kashakunywa juisi huko teo, Simba na makosa, Simba na makosa, umesoma wapi? Kuanzia sasa hivi tuanze kukagua redio, redio mpaka redio tukague vyeti vya wachambuzi.
Mandala, nasikia mlikuwa na mbuzi pamoja na mashehe
Sawa? Tunaweza wakasema sisi tuna mbuzi. Video zinaonyesha vaimu 23 kipindi basi la Simba analizuia lisiende. Tuonyesheni video nyinyi za mashehe na mbuzi kama mnavyo.
walikuwa ndani, walisikia sauti,
Wapi mliwaona? Kuna clip ipo kwenye inaonyesha kabisa inatembea ndani ya basi la Simba. Kuna clip inatembea ndani ya basi la Simba. Ulimuona mbuzi? Hata kuku mlimuona?
wanauliza magari matatu Benjamin Mkapa alikuwa anaenda kufanya nini?
Ya nini? Uliona wapi magari matatu? Magari matatu umeona wapi? Tuacheni siasa jamani, tuchezeni mpira. Yanga elimikeni. Haya sasa mmelibeba basi lenu kutoka Jangwani mmelipeleka kweli, eti tunaenda kucheza mechi na Simba. Unapeleka basi halina hata mchezaji. Kwa hiyo ikacheze dabi ya basi kwa basi zigongane yani. Go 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 ndo dabi.
Wanasema basi walikuwa wanafanyia service.
Basi wamelipeleka Bunju kule kufanya nini?
Service.
Service kule kuna gereji.
Wanasema nyewe mlikimbia mechi.
Bunju kuna gereji. Ah sawa ndio tumekimbia mechi, ndio lije basi tupu.
Mlikimbia mechi. Kweli mmekimbia mechi?
Nijibu swali. Basi tupu ndio lije basi tupu kule bila wachezaji.
Ulijuaje kama basi?
Halina wachezaji. Haya, hebu haya Yanga tueleweje?
Ulijuaje?
Hebu sikiliza. Yanga tueleweje? Mara ya kwanza akasema hatuchezi mechi. Mara pili wameenda na basi, wote tumechukua pointi 3 na magoli 3. Mara yote tunamtafuta mmoja tucheze mechi. Tuelewe nini sasa? Mechi ya mchezi, mnamtafuta Simba mcheze naye, mmechukua pointi 3, which is which?
Sawa.
Tumieni akili.
Mandala, nataka nikuulize swali moja. Unataka kuniambia yale mazoezi ya dakika 45 au 30 ndio waliowazuia nyie msicheze mechi?
Shida yako umechelewa. Kilichosababisha game kugairishwa sio mazoezi. Kuna watu wasiojulikana wamevamia basi la Simba. Kwa kuepusha bodi ya ligi kilichofanya.
Sawa Mandala.
Nisikilize basi, umeniuliza mdogo wangu. Kwa kuepusha, bodi ya ligi kazi yake kufuatilia. Kwa hiyo bodi ya ligi hapa inafuatilia, ndio maana imesimamisha mchezo. Simba haina mamlaka kusimamisha mchezo.
Simba imesema tu mimi sichezi mechi. Mchezo ulibaki pale pale. Inamaanisha mchezo ungekuwepo, Yanga angekuwepo, wangeenda wangepewa pointi 3 Yanga. Kwa hiyo Simba hajagairisha mchezo. Waliogairisha bodi ya ligi kwa kuchunguza kwa tuma zito wa Simba. Kwa hiyo bodi ya ligi upo sahihi kuchunguza hawa watu waliovamia basi la Simba kina nani? Kitu gani nyinyi hamuelewi? Tutumie viboko za waandishi ndio mjue.
Kwa hiyo nyie hamkugomea mchezo.
Swali la msingi sana lile. Dakika 45 za kutokufanya kwako mazoezi zilikuwa na sababu gani za kukufanya wewe uahirishe mechi?
Swali zuri mwandishi. Nadhani labda unielewi. Kilichofanya Simba asigairi kucheza mechi, nyinyi mkusoma vizuri barua. Sio hajafanya mazoezi. Amezuiliwa kufanya mazoezi, yani basi limevamiwa. Na Simba taarifa ukisoma anasema tunataka kujua hawa wametumwa na nani. Hivi unaelewa vizuri? Simba hakugairisha mechi kwa sababu hajafanya mazoezi. Kwa sababu kuna watu walikuja ambao wamevamia lile basi. Simba anataka kujua wametumwa na nani wale watu. Mkitujibu tunacheza sisi mechi.
Je, lingekuwa ni kundi la wahuni tu limejiorganize kuja kuzuia ambao hawahusiani na Yanga, je, pia mngeendelea na msimamo?
Na ndio maana bodi ya ligi kwa kuwa wana elimu wamesoma barua ya Simba wakaona wana maana, wakasimamisha mechi kuchunguza wale watu kina nani. Wakishapatikana jibu, wakishahukumiwa, tarehe itapangwa. Sasa wewe kataa usilete timu.
Mandala, swali langu la msingi, barua yenu mlioandika ya kuhusu malalamiko tayari mlishafanya decision making kwamba nyinyi mnawaamulia TFF.
Sisi ni klabu. Sisi hatuna haki ya kusimamisha mchezo. Ila tuna haki ya kutoa malalamiko, kutoa maelezo.
Kwa nini barua yenu muandike kwamba hatutashiriki mchezo huo?
Tumegoma kushiriki mchezo, lakini mchezo kugairishwa. Kawaida timu ikigoma isipoenda, bodi ya ligi mchezo unakuwepo, timu pinzani itakuja itapewa pointi 3. Bodi ya ligi iligairisha mchezo, hajagairisha. Kwa hiyo haya sasa hapo iliyogairisha mechi Simba au bodi ya ligi?
Iligairisha kwa sababu barua tayari nyinyi mlishatoa hukumu.
Acha tayari, acha siasa. Simba tujatoa hukumu, hamna klabu inayotoa hukumu.
Mandala, nataka nikupe mfano mdogo. Ukiandika barua ya kwenda mahakamani unatoa na hukumu kwamba mteja wangu afungwa miaka 5.
Kuna kitu kielewe. Simba sisi tumegomea mechi, tofautisha kugomea na hukumu, vitu viwili unachanganya hapo. Sisi tumegoma kucheza. Kwa hiyo ili mechi iendelee, ilitakiwa mechi isimame vile vile. Yanga waende, Makemesa wawepo, wahesabu dakika Simba haijafika, Yanga apewe pointi 3. Nakosea?
Unataka kuniambia Mandala, kama TFF angesema mechi ipigwe mngekuja Benjamin Mkapa?
Hata kama Simba isingekuja mechi ingekuwepo. Tofauti wewe, kuna vitu unavichanganya. Unachanganya uwepo wa mechi na Simba kukataa kuja. Kuna vitu viwili. Simba kakataa kuja ila hajagairisha mechi. Ila mechi ilibaki, ndio kama unakumbuka asubuhi watu wanasema mechi iko pale pale. Hata Yanga akatoa taarifa kwa umma, tunatambua mechi ipo. Simba ndio iliyogoma ila mechi kuharibika. Kwa hiyo kama bodi ya ligi ingesimama na mfumo wao, Yanga ingeenda, Makamesa angekuwepo na Yanga angepewa pointi 3. Lakini mechi bodi ya ligi akaja kaigairisha mchana baada ya kupitia barua ya Simba kuona Simba wana mantiki. Sasa tunataka tubishane na ukweli jamani.
Sawa Mandala, kwa muda ambao mechi imeahirishwa, kwa wewe kama mpenzi wa soka unaona ni sahihi?
Sasa hiyo ni wao wenyewe wataalamu wenyewe wa bodi ya ligi. Sisi tunachojua bodi ya ligi walichokifanya wao kutumia busara kufuatilia barua ya Simba, wamejiridhisha kaona mechi igairishwe na tarehe itapangwa na mechi itachezwa. Kwani ndio mechi ya kwanza kwenye ligi kugairishwa? Au kisa mechi ya Simba na Yanga? Mechi ngapi zimegairishwa? Mechi ngapi zimegairishwa kwenye ligi? Kuna muda lazima tukubali jamani, twendeni na protocol. Tushazoea sisi kona kona hivi, kona kona. Twende na protocol. Hasa hivi kama mjui operation inayoendelea, tunataka kutoa hii Simba na Yanga kuonekana ndio mechi ya special. Tunataka tuifanye Simba na Yanga kama mechi ya kawaida tu. Lazima ufuate protocol kwenye mazoezi, mje kila kitu mfanye. Sio mambo kwenda kuloga uwanja. Marufuku kuloga uwanja. Sasa hivi tupige mpira pale. Kama una uwezo unakula gongo 4.
Kwani kuna watu wanaloga uwanja?
Kwa nini wazuie Simba asiingie kufanya mazoezi?
Si hamjatoa, wanasema hamjatoa taarifa.
Kama sio wachawi. Wewe kwa nini wazuie Simba asiingie? Kama kwa anajiamini kwa nini wazuie Simba asiingie?
Wanasema hamjatoa taarifa.
Taarifa ya nini? Nikuulize swali. Labda wewe kufunga ni lazima. Yaani mwezi umewekwa, kuna kanuni ipo kwamba wewe utakuwa ufunge. Kwa hiyo wewe unataka eti mwezi kufika Mungu akuwekee malaika umpigie simu, Mungu nifunge. Wewe unakujia akilini.
Kwenye kufunga
Kanuni ipo kwamba timu inatakiwa ikafanya mazoezi.
Mandala, kwenye kufunga si lazima tuone mwezi.
Ndio nakwambiaje? Kanuni ipo kwamba timu lazima ikafanya nini? Mazoezi muda fulani.
Mandala, wewe usipoona mwezi utafunga?
Ndio nakuuliza swali. Kanuni ipo, lazima timu, wajibu wa meneja mlango uwe wazi ule muda. Timu ikafanya mazoezi. Kama haupo itabidi tukuulize kwa nini hujakuwepo.